Na mtazamaji, tukiachana na hayo ni kwamba usiku wa leo tunaripoti kuwa utawala wa Kenya Kwanza umepata pigo kubwa katika mpango wake wa kuimarisha uwepo wa chakula kwa kuagiza chakula kilichobadilishwa msimbo jeni maarufu kama GMO baada ya mahakama ya rufaa kupinga ombi la mwanasheria mkuu linalo ama la kuondolewa marufuku ya kuagiza GMO nchini. Lois Wangoi sasa anaripoti.
A gazette notice to allow for importation of up to 10 million bags of maize.
Miezi 6 iliyopita, serikali ilitangaza mipango ya kuagiza mifuko milioni 10 ya mahindi ya GMO ili kukabiliana na upungufu wa chakula nchini. Hatua hii ilifufua mjadala wa nchi kuhusu vyakula vya GMO kutoka katika tabaka la juu hadi kwa mwananchi wa kawaida mashinani. Na uamuzi wa leo huenda ukawa kinyume na matarajio ya serikali, ikizingatiwa kuwa kundi lililowakilisha wakulima wa matabaka ya chini lilifika kotini kuzuia mipango ya serikali na hatimaye kupata ushindi. Jopo la majaji watatu wa rufaa limetupilia mbali ombi la serikali kutaka mpango huo usitishwe kwa kuruhusu vyakula vya GMO kuletwa nchini. Katika uamuzi wao, Jaji Mohamed Warsame, Ali Aroni na John Mativo walisema maombi ya serikali yaliyotafuta kuruhusu vyakula vya GMO nchini yanakosa msingi, wakiongeza kuwa maslahi ya nchi hayakuzingatiwa. Uamuzi wa mahakama sasa unautupa usimamizi wa Rais William Ruto njia panda. Hivi karibuni Rais William Ruto ametangaza kupunguza bei ya unga hadi shilingi 150 kwa kilo 2, lakini bidhaa hiyo ya chakula bado inauza kati ya shilingi 200 na shilingi 2 hadi 200 shilingi 48. Lois Wangoi, NTV.